Jambo,
Jambo jambo sana ndugu journalist.
umekuwa mara tena katika mji wa Baraka ukitokea Fizi kwenye mkutano wa usalama ambao umeendeshwa hapo. Labda raia wafahamu nini kuhusu yale ambayo mmeyasema hapo Fizi?
Fizi ilibidi tufike, wabunge wachaguliwa wa teritwari ya Fizi ilibidi tufike hapa, tuilazimika kufika kwa sababu sisi kama vile wabunge wa raia kile ambacho tunachoelewa vizuri sana ni kwamba sisi ni masikio ya raia, sisi ni macho ya raia, na sisi pia ni kinywa cha raia na miguu ya raia. Sasa habari ambazo tuliweza kusikia tulipokuwa hapo Bukavu kwenye raia iliweza kututuma, haikuturidhisha. Habari hizo hazikuwa nzuri, zilitupatia sikitiko na huzuni sana moyoni mwetu, na ilibidi tushuke na kuona ya kwamba mzozo ambao tuliweza ilifanya tushuke tufike hapa inahusu jimbo nzima na maeneo makubwa. Ilibidi tunakuja na wabunge wa député wa territoire ya Fizi, na tulifika hapo Fizi na tumefanya kikao. Hakika ilikuwa ya muhimu sisi kufika ili pamoja tujadiliane na wandugu, tujadiliane na watu mbalimbali ili tuone namna gani mzozo ambao unaotaka kujinua, kujitokeza kati ya makabila kwenye teritwari ya Fizi, ni lazima mzozo huo ufanye nini? Ukomeshwe upesi. Sio mzozo wa makabila, hapana, bali ni mzozo ambayo inahusu washika silaha ama magrupe arme za makabila mbalimbali. Na kwa kuepuka hiyo, tuliona ya kwamba ni lazima tushuke ili raia isiingizwe kwa njia hii ama njia ile kwenye huyo mzozo ambao unaweza ukajitokeza na usambae kwenye makabila inayoishi hapa ndani ya teritwari ya Fizi. Sio mzozo wa raia, lakini ni mzozo wa wafanyasiasa, ila unaweza kuambukia raia kama watu hawakufanya angalisho.
Nini ambayo mmekamata kama vile makubaliano?
Makubaliano ni sisi tumeleta hiyo tunaita marecommandation. Tunaleta recommandation zetu tatu. Tunaleta recommandation kwanza ya wale washika silaha, hizo groupe arme. Tumeleta pia marecommandation zetu kwa raia, na tumeleta pia recommandation kwa serikali. Hiyo ni kazi kubwa ambayo sisi kama vile wabunge tuliweza kuleta mchango wetu wa mawazo kwa ajili ya hiyo ambao wanataka kuleta kama vile mzozo ipate kuamakiwa na umalizike kabla haijatokea kwa raia wenyewe kwa wenyewe waanze kuzozana, kwa sababu wanaambukizwa na yale ambayo wale ambao wanaitwa groupe arme wa taifa wa kabila mbalimbali. Unaona mtu yuko ndani ya kabila na labda mashabiki watu wanaweza kubebwa na masemi ya wale magrupe arme ya kabila zao. Na yale ambayo tuliweza kufanya ni kama hii, tumepana mashauri, tumepana recommandation zetu kwa magrupe arme. Kwa magrupe arme tulisema ya kwamba hizo groupe arme wajidesolidarize, ni kusema haiko vema hiyo magrupe arme nationaux haipashwe kuchangia kutumika pamoja na magrupe arme etranger ambao zinaingia ndani ya nchi yetu, notama kwenye province na kwa hiyo maeneo ya milima mikubwa. Hiyo iko kitu ya kwanza sisi tumesema. Jambo la pili tumeambia hiyo magrupe arme wao wahusike, wajihusishe na hiyo tunaita RAD, mpango wa RAD na mpango wa PDDRC. Hiyo ni wale iko mipango kwa ajili ya wao washika silaha, na ni lazima wajiaproprie hizo program ambao zinaweza kukamatika wakubwa wa ngazi za juu kwenye taifa. Wamefanya hiyo programu ya RAD, wamefanya hiyo mpango wa PDDRC kwa ajili ya hao washika silaha. Tuliweza kusema pia kama wanapashwa kuacha magombano, vita, silaha, kurushana silaha kati ya wao kwa wao. Hiyo iko moja kati ya maazimio ambayo tuliweza kuchukua tulipokuwa pale Fizi kwenye kikao ambacho peke yake William Yakutumba, moja kama vile viongozi ya wale ambao tunaita groupe arme, aliweza kufika peke yake Na tukazungumza naye kikao, watu wengi walikuwa, wasultani wa asili walikuwa, watu wa serikali walikuwa, jeshi ilikuwa, polisi ilikuwa, wajasusi walikuwa, na hiyo iko marecommandation ambayo tuliweza kupana kwa hiyo magroupe arme ambao walikuwa tayari kwenye hicho kikao, wasitishe mapigano, wajiunge na mpango wa serikali unaoitwa RAD na PPDRC, waache mambo ya vizuizo kwenye mabarabara, waache kuwa natembea na masilaha, kwa sababu haiko vema ndani ya nchi, kwenye mitaa, kwenye raia, hizo silaha nyingi nyingi ziwe zikionekana. Hiyo ni mpango ama ma recommandation ambazo sisi tuliweza kufanya nini, tuliweza kukamata na kuwapatia kama vile azimio, na tulisisitiza kwamba yale wabunge waliweza kusema yaheshimishwe na pande zote. Kwa raia tulisema ya kwamba waungane, raia iungane na vitengo vya jeshi, iungane na vitengo vya serikali, wasijiingize kumzozo ambayo inayoweza kuleta madhara kubwa ndani ya teritwari yetu. Tulisema ya kwamba kila mkongomani ana haki ya kuishi mahali ambapo anaona aishi, lakini aheshimishe sheria ya mahali ambapo yeye anapenda aishi. Nini, katiba ya nchi inaruhusu kila mkongomani kuishi popote pale anapenda kwenda kuishi. Kitu ya muhimu sasa ni kufanya nini? Uheshimu yale ambayo mahali ambapo unaenda kuishi, kanuni, tabia, hali, desturi ya pale, viongozi wa pale wanasema kitu gani. Ni lazima unaheshimu viongozi wa mahali ambapo wewe unaenda kuishi, Hiyo ni moja pia ya yale ambayo tulileta kama recommandation kwa nani? Kwa raia yetu. Tulisema ya kwamba vijiji, miji, mavillage iwe mwisho kuwa na créer ma village manière anarchique. Hiyo pia ni chanzo ya mafujo ya mavita ambayo iko inafanyika ndani ya teritwari ya Fizi, kwa sababu kijiji ilikuwa moja, mtu anajitokeza anakata, inakuwa vijiji viwili, hapo inakuwa tatizo. Donc village zile za zamani zinabakia vile, usikuwe augmentation ya village bila pia kufanya consultation na wale wenyeji hiyo ma village. Na ingine itakuwa kama vile ya mwisho, tulisema ya kwamba kukuwe kamati ya ufuatiliaji, comité de suivi ya hizi recommandation zote ambazo tuliweza kuweka, tuliachia watu na tulipatana na watu kwenye hizo kikao. Kwenye jeshi, kwenye serikali tulisema ya kwamba wadeployer, ni kusema wapeleke wanajeshi kwenye hiyo maeneo, kwa sababu absence ya wanajeshi kwenye hiyo maeneo ni ile inafanya ya kwamba vurugu, shida iwe nyingi. Lakini kama wanajeshi wanapatikana huko, na hiyo mambo ya fujo itafanya nini? Itamalizika. Ya mwisho tulisema mabarriere payante ambazo hiyo vizuizo vyenye kuwekwa ndani ya barabara, vizuizo vinawekwa ndani ya barabara, yeyote anayepita kwenye barabara anatozwa, analipa. Hiyo ni recommandation ambao wabunge wa Fizi na wale wa Uvira ambao walikutana kwenye hicho kikao kusema ya kwamba hivyo vizuizo viishe kulipisha. Tuna lazima ya usalama kwenye barabara, lakini kila ambacho watu wanakataa ni kulipisha watu wanaopita mahali ambapo hivyo vizuizo vinapatikana. Et voilà, hiyo ndio ma recommandation ya kategori tatu ya wale washika silaha, ya raia ambayo inaishi kwenye maeneo waishi kwa amani, kuelewana, kupatana, na mwisho serikali pia inakuwa na jukumu zake. Hiyo ni kazi ambayo tumefanya hapo Fizi.
Mwanabunge, tuongeze pia kwamba kufika kwako Fizi ilikuwa ni baada ya kufika hapo kwenye mazishi ya Mwami Charles Simbi ambaye aliuliwa na wanajeshi. Pia hapo pia umeacha marekomandasio fulani, labda unaweza kutukumbusha?
Safari ambayo tumefanya ilikuwa safari ya kuja kuomboleza na kushiriki kwa mazishi ambayo imefanyika hapo Mboko tarehe 1 ya mwezi huu wa 7. Mwami ameuawa na ilileta huzuni, sikitiko kwenye mioyo ya watu wote ulimwengu mzima, kwa sababu mwami hapashi kuuawa kadiri aliweza kufa vile, na anauawa na wanani wamemuua? Ni watu ambao wako censés kuleta protection, kumuchunga, kumulinda, ni wale wamefikia kuangamiza maisha ya mwami. Na hapo chanjo ilikuwa kitu gani? Ni hizo barrière payante niyo imetokea chanjo. Kulikuwa askari ambaye hakuelewana na mkubwa wake wa kikazi kwa sababu ya pesa. Hapo Mboko kunakuwa hiyo barrière ambao wanaweka sasa magharibi, gari isipite, moto isipite, na wanalipisha. Inawezekana pesa ilikuwa chanjo ya hiyo mauaji ya watu wane wamekufa hapo. Mwami amekufa, kamanda wa jeshi amekufa, majeshi wengine amekufa, agent mtumishi wa DGM amefariki. Unaona, juu ya mambo kidogo, pesa kidogo, watu wakubwa, watu wa muhimu wameuawa, wamekufa kwa sababu ya pesa. Na chanzo ni nini? Ni hizo barrière. Tuliamua, tulisema kwanza hiyo unité, wale wa jeshi ambao wamefika pale wangale wageni, hawajafanya hata mwezi ama miezi miwili, wanaanza kuua shefu wa mugini. Sasa wakaaji itakuwa namna gani? Kile ambacho tulileta kama vile recommandation yetu ni kwamba ile unité ihamishwe. Wataishi namna gani na harmonie ya raia wakati wanaua mwami? Ni kusema watakuwa kama vile maadui, raia haitawakubali ama iwakubali tena. Kumbe ni vema ile unité yenye kuwa pale Mboko iondoshwe, ipelekwe mahali pengine kwa kile kitendo ambacho walishafanya cha kuua, kupoteza, kuangamiza maisha ya mwami. Na tukaendelea kusema ya kwamba zile barrière ambao ni chanjo ya mauaji zifutwe, ziondolewe ndani ya hiyo eneo ya sekta ya nini, sekta ya Tanganyika. Hatupendi hiyo mambo kwa sababu imeanza kuleta hasara ya watu kuuawa, watu kufa, na zaidi sana mwami wa asili, mwami wa kijiji ni kule wanaanzia kuua, italeta shida kubwa sana. Alors recommandation zetu zilikuwa mbili, hiyo équipe iondoshwe kwa usalama ya raia pia na usalama pia wa wale majeshi, na la mwisho ni hiyo kamba, hizo kamba ziondoshwe pia kwenye hiyo barabara.
Mwanabunge, labda kwa kuendelea kumalizia, katika tarafa la Fizi pia mjini Baraka, hali ya mauaji imeendelea kuwa ni watu wakiuliwa kwa masasi, wamoja wakisema kwamba ni wachawi. Ninyi wanabunge, ujumbe gani kwa raia kuhusu mambo haya?
Ujumbe ni kwamba kama watu hawapashe kujikatia sheria, kujirendre justice ama hiyo majustice populaire, hiyo inakatazwa. Kile ambacho kinahitajika ni kusema ya kwamba ndani ya mji wewe wa Baraka, vile ya Baraka, ni usalama watu wanahitaji. Hiyo mauaji ya kiolela, mauaji ciblé, maassassinat ciblé, hiyo iko jambo mbaya zaidi sana, na ni hapo tuna interpeller wakubwa ambao wanaongoza ville ya Baraka, maire de la ville, conseil ya sécurité ya ville, wanapashwa wakeshe, waone vizuri sana, wafuatilie hizo jambo. Na tunaona jeshi iko hapa, tunaona polisi iko hapa, vitengo vya ujasusi viko hapa, wakamate mazimio nzuri ile ambayo inaweza kuzuia vitendo vya maassassinat viishe. Hatuseme kama vipunguke, lakini kumalizika. Waache kuwa naua watu, hiyo haikamilike, haijulikani. Wanasema ni mlozi. Kitu gani liprouve ya kwamba mtu ni mlozi? Hata awe mlozi, peleka kwenye vitengo vya sheria, ili kama amefanya mabaya apate kuhukumiwa na vitengo vya sheria, kuliko kwenda kuangamiza maisha ya mtu. Hiyo pia inakatazwa na sheria ya nchi. Nchi inakataza mameurtre, maassassinat, matueries. Hiyo ni vitu ambavyo havikubaliwe katika nchi yetu ya Kongo, na notamment pia kwa vile yetu ya Baraka. Hatutaendelea watu wawe wanalia kuwe misiba ya kusema ya kwamba mtu ameuawa, amezaniwa kuwa mchawi.
Kuna ujumbe la mwisho kwa raia pia kwa serikali?
Ujumbe la mwisho kwa raia ni kwamba raia iwe macho.
Usalama ambao unaofanyika, unaotendeka ama unaohitajika ni kwa ajili ya raia, na ni sisi peke kwanza tunaweza kujiletea usalama, kwanza kujidébarrasser watu, vijana, watu wote wasichangie na wahalifu. Wahalifu wanakuwa qualité nyingi sana, na wakati sisi hatuchangie na wahalifu itatusaidia hiyo usalama uweze kupatikana. Vitengo vya serikali vya usalama wao wafanye vigilance na wadouble effort, mais wasichangie pia kwa hiyo mambo ya ukosefu wa usalama ndani ya vijiji mara na mara, na wanashutumiwa pia kama ni wale wale ambao wanaopashwa kulinda usalama ndani ya vijiji, ni wao pia wana orchestre, wanakuwa chanzo ya ukosefu wa usalama ndani ya vijiji. Hiyo ni serikali inapaswa kuchukua jukumu lake, ifanye kazi kikamilifu, ilete confiance, serikali ionyeshe confiance na watu wakuwe na confiance na serikali. Kama raia inaondoa confiance kwa serikali, mengine yote ambayo tutafanya itakuwa ni kazi bure. Na hiyo confiance itatokea kwa njia gani? Confiance ya population kwa serikali itatokana wakati serikali inaleta kazi nzuri sana kwa raia, na watu wataapprécier, watu wataungana na serikali na kila kitu kile kitakuwa kiko rahisi, kwa sababu kunakuwa umoja, kunakuwa collaboration positive kati ya serikali, wahusika wa serikali pamoja na raia kwenye vijiji. Mais kama kuko distance ya raia pamoja na serikali, hiyo usalama ambao tunatafuta haitapatikana, haitapatikana. Hiyo ni jambo ambayo tulipenda kuleta kama vile la mwisho. Shauri letu na kauli yetu ni kusema tutumike kwa umoja, pamoja kwa umoja, serikali, vitengo vya serikali vyote vya usalama na pamoja na raia, tushirikiane ili tujigile, tumalize hiyo mambo ya mainsécurité ambayo iko inafanyika ndani ya ville yetu ya Baraka.
Mwanabunge mchaguliwa wa Fizi kwenye jimbo Alimasi Malumbi Mathieu, tumekushukuru.
Asante sana.